Sasa mzigo wetu unaanza, tunakutana na hawa dada wawili, mmoja anaitwa Thelma na mwingine anaitwa Beatrice. Sasa Thelma na Beatrice walikopo ni mtu na mama yake. Sasa hapa akawa anamuuliza mama yake kuwa mama, nahitaji kufunga ndoa kwa sababu siku za kuolewa zimekaribia. Mamake alibariki sana ile ndoa yake. Hata Thelma alikopo na mwanaume wake ambaye anaitwa Kaed. Kaed na Thelma walikopo wanapendana sana na alikopo anatarajia kufunga ndoa. Basi miezi mingi sana ikapita na ndoa ikafungika na nini. Da. Sasa baada ya miezi miwili huyu Kaed akaenda kukutana na mamkwe wake ambaye anaitwa Beatrice. Lakini alipofika pale inaonekana kuwa Beatrice na Kaed wana mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo inamaanisha kuwa mtu na mkwewe wanatoka kimapenzi. Sasa itakuwaje pale mwanae atakavyojua? Hivi atamchukuliaje mama yake? Sasa baada ya miezi michache Beatrice akagundua kuwa ana mimba na mtoto wake akagundua kabisa kama mama yake ana mimba. Akamuuliza baba wa mtoto huyo ni nani? Lakini hakutaka kabisa kumwambia. Da, ni noma sana hii mazee. Sasa huu ni utangulizi wa movie yetu kali kabisa ya leo ambayo inaitwa The Long Way Home, iliyoleta kwa lugha ya Kiswahili hapa na storyteller wako Saif Mastori. Basi ngoja tuianze movie hii ili mradi tupate kujua mkasa mzima ulikuwaje. Sasa mkasa wetu unaanzia miaka 28 nyuma. Kulikopo kuna huyu mama hapa yupo na binti yake ambaye ni Beatrice. Kipindi hiko bwana Beatrice alikopo ni mtoto sana. Basi mama yake akampeleka kwa mchungaji. Sasa lengo na mazumuni la mama yake kumleta hapo kwa mchungaji, sababu Beatrice alipata mimba akiwa mdogo sana. Basi akamleta kwa mchungaji ili mradi amwangalizie na nini. Sasa vipi hii mimba tunaweza tukaitoa? Usisubutu hiyo mimba kuitoa kwa sababu unaweza ukampoteza, unaambiwa. Da, kitu kile kipo kinamchanganya sana mama yake, kwa sababu anaona binti yake ni mdogo sana, alafu kapata mimba akiwa mdogo sana, na vile vile akitaka kuitoa mchungaji anamwambia tu kuwa mimba hii hairuhusiwi kabisa kutolewa kwa sababu anaweza akampoteza. Da, basi lazima ataozeshwa, unaambiwa. Lazima nitamuozesha kwa huyo mtu aliyompa mimba. Mama, mimi sitaki kuolewa, mimi bado mdogo. Ah, unamwona mdogo huyu? Mbona aliweza kuchana miguu kwa mwanaume, atashindaje kuolewa? Lazima ataozeshwa, unaambiwa. Da, ni noma hii sana mazee. Basi kikao kiliisha pale, wakaondoka zao. Sasa tunaletwa miaka 28 mbele, ndipo tunakutana hapa Beatrice na mtoto wake. Da, yule mtoto wake bwana ambaye mimba yake ilikuwa kipindi kile ilihitaji kutolewa kawa mkubwa bwana, ambaye anaitwa Thelma sasa hivi. Sasa hapa kana anamueleza mama, anahitaji kufunga ndoa kwa sababu mwanaume wangu anataka kunioa. Ah, basi sawa, mimi nipo lazi na hilo jambo la kweli mtaka kulifanya. Haya bwana. Sasa akarudi hadi huku nyumbani. Huyu ndio bwana ndio mwanaume wake ambaye anaitwa Kaed bwana. Nimemwambia leo mama kuhusu ndoa yetu na kabariki sana, anapenda sana tuoane. Ah, ni kweli kabisa. Mimi kiukweli nakupenda sana mke wangu, nahisi na hilo unalijua wewe. Hata mimi nakupenda pia. Sasa huku upande wa pili tunakutana na huyu Beatrice bwana, ambaye alikuwa anarudi zake hapa akakutana na jamaa mmoja hivi ambaye anaitwa Chidi. Eh, Chidi unanikumbuka? Ah, nisikukumbukaje sasa? Ah, basi naomba unipe namba zako. Akampa pale namba zake na nini, akamwambia basi naomba basi nikualike kama hutojali. Basi sawa pale. Sasa alivyokuwa anaondoka akaanza kutukumbusha sasa. Huyu Chidi alikuwa na urafiki mkubwa sana na Thelma, lakini miaka 15 nyuma walikuwa ni marafiki wazuri sana kwa sababu walikuwa wanakaa muda mwingi sana pamoja na nini, lakini Chidi sasa hivi ndio kakua bwana. Sasa tunakuja kwa Thelma. Thelma ameenda kazini na nini, basi anapewa pongezi tu na bosi zake kwa utendaji mzuri wake sana wa kazi. Alikuwa anazingatia kazi huyo kuliko kitu chochote kile. Basi akawa amepewa maua na nini na mpenzi wake kwa sababu anapendana. Sasa imefika baadaye wakaenda kukutana katika kikao. Oh, Chidi ni wewe? Basi wakakumbatiana na nini pale, kama unavyojua hajaonana miaka mingi sana, kwa hiyo lazima ajuliane. Sasa pale katika mazungumzo yao walikuwa wanahitaji pale kutambulishana na nini, lakini sasa katika ile mazungumzo kuna kitu kama kilikuwa kinapishana hivi. Mama mtu anadhani kuwa Chidi na Thelma walikuwa wapenzi mwanzo, lakini Thelma kwake yeye alikuwa anachukulia tu urafiki na nini, alikuwa achukulii kama wapenzi. Naona tu mpenzi wake yeye ni Kaed kwa sasa hivi, kwa hiyo Chidi hawezi kuwa na mahusiano naye. Lakini mama yake pale alikuwa kama kuna kitu hivi ambacho hakipo sawa, kwa sababu hata Chidi mwenyewe alikuwa anampenda Thelma, lakini Thelma iko kitu hakukielewa kabisa. Sasa akiwa anarudi na mpenzi wake walikuwa wanaongea hivi, kwa nini hawakutaka kunitambulisha? Ah, ni hivyo tu, lakini sikuona kama ni muda sahihi sana kutambulisha. Ah, basi sawa, unaambiwa. Sasa kesho yake bwana wakakutana yeye pamoja na Chidi, waliongea mambo mengi sana. Basi Chidi akamueleza mambo mengi sana kipindi hiko hapo watoto na nini, lakini Thelma akaishia tu kumwambia ah, kipindi kile kikweli nilipenda sana kampani yako, ila ndio hivyo bwana, sasa hivi mimi nahitaji kufunga ndoa. Pale pale bwana simu inaingia ya mpenzi wake bwana Kaed. Ah, unaambiwa ni penzi limenoga hilo. Sasa baadaye akawa amerudi nyumbani. Kaed akamfuata, vipi mama mtu, mbona umekaa tu hapo hadi sasa hivi unafanya kazi zote hizo? Ah, ni hivyo bwana, namalizia tu kufanya email, si unajua tena utendaji wangu wa kazi. Ah, lakini kwa sasa itabidi uwe na mimi bwana. Ehe, aya niambie, ulivyoenda kukutana na Chidi leo ilikuwaje? Ah, ilikuwa ni vizuri sana. Ah, niambie tena chengine. Ah, vipi umemwambia kama mimi nahitaji kukuoa wewe?
Ah, sijaona kama kuna umuhimu sana kumwambia, ila ikifika muda nitamwambia tu. Ah, ila kwa nini sasa unachelewesha sana kumwambia? Ah, amna bwana, ila ndo hivyo. Ah, lakini mama akasema kuwa inatabidi kwa kukutana naye kesho. Nitaenda. Basi kesho yake kafika bwana, akaenda kukutana pale na mama yake. Sasa mama yake akanamwambia tu kuwa vipi, huyu unajua ni binti yangu wa pekee sana. Vipi unaweza kuishi naye vizuri? Ah, mimi nitaishi naye vizuri kwa sababu kama unavyojua tunapendana na nini, hatuwezi tukakuangusha kabisa. Ah, basi mimi nitafurahi sana. Lakini kwa namna alivyokuwa anaongea kama kuna kitu kinaendelea hapa kati. Huyu binti sijajua ana lengo gani na huyu, kwa sababu tunakumbuka hata kipindi kile katika date yao walienda kukutana wote pale, walikopo kama kuna kitu fulani hakipo sawa na nini. Sasa tunakuja upande wa pili, Thelma papo na rafiki yake anza kumwambia ehe, vipi kuhusu Chidi? Ah, kwani kuna nini hapa? Chidi ananipenda sana yule, na mlikuwa mna mahusiano toka kipindi hiko mpo sekondari, hauoni kama yule ndio mwanaume sahihi sana kwako? Ah, mimi sijali hilo, mimi namchukulia kama kaka yangu, na kwa sasa nina mahusiano yangu mapya kabisa na mwanaume wangu na ninampenda, kwa mimi sijali kuhusu hilo. Kwa hiyo hujali chochote kuhusu Chidi? Eh, mimi sijali kabisa. Mimi ninachojali sasa hivi ni kuhusu Kayed. Sasa huku Kayed bwana alikuwa pamoja na kikao pale na mama yake, walikuwa wanaongea na nini? Ah, ili jicho wanaotazamana, hata mimi msimuliaji wako linanitia mashaka. Kipindi anaondoka ameshikana mikono na nini, kama hisia zimekutana kati hivi. Sasa baadaye bwana Kayed akarudi kwa mke wake. Ehe, vipi mazungumzo yalikuwaje? Ah, kiukweli mama kanikubalia bwana, mimi na yeye tuwe pamoja na nini, na kabariki kasema kuwa tuwe pamoja na nini, kama unavyojua tena mama hana shombovu. Ah, ni noma unaambiwa. Nasikia harufu ya mama yangu hapa. Eh, ni hivyo bwana, si unajua tena kama tushaendana hivi. Ah, basi tuondoke basi tukapumzike. Ni noma. Sasa tunaitwa miezi 7 mbele. Unaambiwa ndoa ishafanyika baina ya Kedi na Thelma. Ah, ni noma. Sasa hapa Chidi alikuwa ameenda kukutana na Beatrice. Kuna kitu nitaji kwenda kusainiwa, lakini amemkuta katika mazingira ya mitego mitego hivi. Kufika mle ndani, vipi nakuomba usaini katika hilo faili. Akaanza kumfuata hapa na kuanza kumpa mitego. Da, mwamba hakuielewa sana ile mitego. Akawa anamtolea nje bwana. Mimi sihitaji kabisa kufanya hiko kitu. Naomba usaini hapo na mimi niondoke zangu. Ah, nakuomba basi samahani kwa hiki kilichotokea. Ah, nishakukubalia. Akawa anaondoka tu pale. Chidi, hivi kwa nini hutaki kunielewa? Ndio kama hivyo bwana. Sasa Chidi akatupo nje akawa anashangaa, hivi ni kitu gani anachokifanya huyu? Akaondoka zake pale. Sasa alivyoondoka simu akaita, vipi naomba uje nimekumisi sana. Da, ni noma mazee. Sasa baadaye kuna mwanaume akafika. Aliyefika bwana, ile kufungua kofia ni Kayed bwana, mme wa mtoto wake. Amekuja kufanyaje? Wanafanya vitu bwana. Da, ni noma mazee. Sasa huku upande wa pili bwana kwa Thelma anapokea simu. Mama yako uko hospitali, itabidi ufanye haraka sana kuja kumuona. Basi pale pale akatoka haraka sana unaambiwa. Sasa akatupo katika gari akampigia mume wake ambaye anaitwa Kedi. Kumpigia, "Hey, mimi naenda kumuona mama kwa sababu inaonekana matatizo sana. Ah, ni noma, vipi tunaweza tukaja wote? Amna, nitakujulisha kila kinachotokea." Ni noma sana. Sasa kutoka pale akampigia Beatrice, lakini akawakodi simu. Mwamba akawa na mawazo, sababu unavyojua tena ana mahusiano na yule, lakini ndio hivyo ya kisirisiri. Nimekuja hapa kukutana na mama yangu, basi twende kwa kampeleka. Hapa anaitwa Beatrice, amekuja hospitalini na amegundulika kuwa na mimba. Na huyu hapa anaitwa Thelma, ni mwanae na huyu Beatrice. Anamuuliza, hivi mama, hivi hiyo mimba ni ya nani? Baba mtoto huyo ni nani? Ila anamwambia tu kuwa kwa sasa hivi sio wakati sahihi wa kukwambia, ila ikifika muda nitakwambia tu. Sasa alishangaa kwa sababu gani mamake anamficha, ila akaamua apotezee tu. Sasa baadaye Beatrice akatoka kaenda ufukweni. Simu ilikopo inaitwa, anaipiga nani? Ni Kayode. Sasa Kayode ni mume wa huyu Thelma. Alikuwa anampigia lakini hapokei kabisa Beatrice. Sasa sijajua kwa sababu gani anampigia mama mkwe wake, afu anaonekana na mawazo mengi na nini. Afu kumbuka kwa mama mkwe wake naye ana mimba. Da, ni noma unaambiwa. Hata Thelma baada ya kutoka pale akaenda kwa rafiki yake ambaye anaitwa Sima. Wakaanza kuzungumza. Da, hivi unajua kuna kitu ambacho kinanishangaza. Ni kitu gani niko rafiki yangu? Mamangu mimi ana ujauzito lakini hataki kabisa kuniambia baba mtoto yule ni nani. Ah, kwa hiyo unafikiria nini? Unachofikiria mimi lazima nijue baba mtoto yule ni nani, lazima nitafanya chochote kile. Ah, lakini mimi sidhani kama itakuwa njia nzuri. Ah, ndio hivyo bwana, akatoka pale. Sasa alipotoka hadi pale akaenda kumfuata mama yake. Vipi unataka tuongee? Eh, basi tukae chini. Wakakaa chini wakaanza kuongea pale. Mazungumzo mengi na nini. Akamuuliza tu, hivi mama, bado hujafikiria kuniambia baba mtoto yule ni nani? Nimekwambia bado, ila ikifika muda nitakwambia. Ah, kwa hiyo umeamua uweke siri kabisa. Ah, basi sawa, kama umeamua kuweka siri hadi kwangu mimi, basi sawa, utavojisikia kuniambia utaniambia. Da, ilikuwa ni noma hii mazee. Basi ukitaka chochote kile usile kunipigia simu, mimi nipo kwa ajili yako. Aya sawa, akaondoka zake. Sasa kabla tujaendelea na kukumbusha kubonyeza kialama cha kusubscribe katika chaneli hii ya e7flix. Storyteller wako naitwa Safe Mastory. Tuendelee sasa. Sasa huku upande wa pili Mwamba anapiga simu, unaambiwa Da, mawazo ni mengi unaambiwa. Sasa ile katika simu yake ikapokelewa bwana. Vipi, una muda? Baadaye itabidi tukutane. Ah, ni noma. Sasa imefika baadaye akaenda kukutana na yule Beatrice. Kufika pale anaanza kumuuliza, hivi ni kweli kwa una mimba? Eh, nina mimba. Hiyo mimba ni ya nani? Ni ya kwako. Da, ni noma hiyo mazee. Mwamba akampa mimba mama mkwe wake bwana. Sasa hivi unakumbuka, lakini daktari alikuambia kuwa hiyo mimba ni hatari kwa afya yako kwa sababu wewe ni mtu mzima kwa sasa. Eh, lakini sitoweza kuitoa hata kidogo. Da, yalikuwa ni mazito sana haya. Kwa sababu gani sasa hutoweza kuitoa? Nakumbuka miaka 28 nyuma nilipata mimba ya Thelma. Kipindi hiko nilikuwa na miaka 16 na nikaenda kwa mchungaji akaniambia kuwa nikisubutu kutoa mimba nitafariki kabla hata ya kitendo chenyewe hakijaisha. Da, ni noma sana hii mazee. Kwa hiyo tunafanyaje? Ndio kama hivyo sasa. Da, ilikuwa ni mtihani sana huo. Sasa huku nyumbani akarudi akakutana na mke wake Thelma bwana. Wakaanza kuongea. Da, hivi unajua nini? Mimi nimefikiria kwa sasa mama kwa hali yake ile hawezi kukaa kule peke yake. Ehe, kwa hiyo unamaanisha nini? Nataka aje kuishi hapa na sisi pamoja. Ah, lakini mimi sijaona kama ni wazo zuri hilo. Lakini yule ni mamangu, anahitaji sana uangalizi wangu. Lazima aje hapa kuishi na sisi. Ah, basi sawa kama umeamua hivyo. Sasa siku bwana ziliwadia na mama mtu akafika pale. Mpandisha mizigo juu, subiri nikamuelekeze. Akamuelekeza na nini? Imefika asubuhi, Thelma anamletea chakula mama yake. Mama, chakula hiki hapa. Ah, asante sana mwanangu. Lakini mama, niambie basi baba mtoto huyu ni nani? Kwani nimekwambiaje? Muda sahihi wa kukwambia ni bado. Ukifika nitakwambia tu, unaambiwa. Da, ni noma. Sasa Thelma akiwa amekuja hapa kazini akamwita mshikaji fulani hivi. Huyu mshikaji bwana alikuwa ni mpelelezi, akampa kazi ya kwenda kupeleleza na kujua ujauzito wa mamake, nani kapewa. Ni mtihani. Sasa huku upande wa pili Mwamba akamletea vizawadi na nini. Kama unavyojua tena Beatrice ana ujauzito wake, hata kama ni mkwe wake, lakini vile vile ana mtoto wake tumboni. Basi kamletea vizawadi, wanafurahi na nini. Inaonekana kama anapendana hivi. Sasa kesho yake Thelma anaenda kazini bwana. Kufika kazini na nini, yule jamaa anakuja anasema, kwa ule upelelezi wako ulionipa jana nishapata data zote na hizi hapa ndo data zenyewe, unaweza ukaangalia. Basi akampa pale kuanza kuangalia na nini. Da, ni noma mazee. Akaziona hadi picha bwana ambazo wamepiga Beatrice pamoja na mumewe. Ndipo akaanza kukumbuka, kuna siku nilisikia kama ana harufu ya mama akaniambia kitu fulani, kwa hiyo inamaanisha ana mahusiano. Da, unaambiwa mawazo mengi kwa kweli. Da, ni pigo zito ili kwa huyu msichana bwana. Kwa hiyo inamaanisha nini? Ndio kama ulivyoona hapa. Da, nguvu zote hakuna unaambiwa. Basi akatoka zake tu pale, mawazo kibao katika gari na nini, aendesha gari haelewi. Sasa huku huyu jamaa amekaa hapa na Beatrice anaanza kumwambia, kwa kweli mimi dhambi sitaki kabisa. Nafikiria kwa nini tusimwambie ukweli? Nimekwambiaje? Hatuwezi kumwambia ukweli. Kwa nini sasa? Mimi nimeshindwa kabisa kuvumilia. Mbona uliweza toka mwanzo? Basi mimi lazima nitamwambia ukweli, usimwambie. Hapo hapo bwana Thelma anafika, kagundua ukweli mzima. Hivi toka lini mmeanza hivi? Da, ni noma hii mazee. Akazeka zile karatasi pale akaanza kuangalia. Da, basi ilikuwa ni mtihani mkubwa sana. Akaanza kumlaumu mama yake. Hivi mama, kwa nini umefanya hivi? Ah, kajua ukweli bwana. Kiukweli inauma sana. Hivi kimfano ungekuwa wewe hapo msikilizaji wangu, ndio unakuja kugundua kitu kama hiko kuwa mama yako ana mimba, alafu mimba ni ya mumeo. Hivi ungekuwa wewe hapo ungejisikiaje? Niambie kwenye comment hapo ungejisikiaje? Na vile vile kitendo alichokifanya huyu mama hivi unakiona ni sawa kabisa? Da, ni noma. Asa ikaendelea pale, akaanza kumlaumu mwanae. Hivi wewe ulitaka mimi niishije? Hukuwahi kabisa yani kunionyesha upendo kama alikuwa ananionyesha huyu. Alafu sasa hivi unaniambia hivi tu unaambiwa. Da, ilikopo ni noma sana, ilikopo ni pigo zito kwa Thelma. Basi Thelma akasema kuwa basi mimi lazima niondoke hapa, sogea hapo njiani. Akatoka zake na nini kaenda kupanda katika gari. Sasa akampigia mwamba wetu Chidi. Kufika pale, Chidi, nahitaji kuja kwako. Ah, basi karibu unakaribishwa. Chidi akawa anamsubiri, akafika hadi ndani mule. Sasa kufika ndani Chidi kamwandalia chai safi, kampa story mzima unaambiwa. Chidi alijisikia vibaya huyo da, lakini akamwambia tu kuwa mimi nipo pamoja na wewe, msaada wote utahitaji kutoka kwangu, mimi nipo sawa. Akamwambia basi sawa, ila nahitaji niende kwa rafiki yangu Simi kidogo. Ah, vipi nikusindikize? Amna, naenda mwenyewe. Basi akafika hadi kwa rafiki yake Simi, unaambiwa. Simi anampenda huyo rafiki yake. Kufika pale na nini akamhadisia kila kitu kilichotokea. Da, kiukweli kwa Simi ilikuwa ni vibaya sana kwa sababu anamuonea huruma sana rafiki yake. Hivi unajua ni wakati gani anapitia huyu msichana huyu? Kiukweli hata mimi mwenyewe msikilizaji wako hapa nina machozi hapo, japokuwa huwezi kuyaona lakini machozi yapo. Basi mawazo alikopo mengi unaambiwa, anawaza tu. Mwisho wa siku bwana akaamua kuchukua pete yake ya ndoa akaitupe, kwa sababu anaona ndoa hakuna tena, kama jambo lenyewe ndio lile lilofanyika, hamna ndoa kabisa. Na vile vile bwana anaonekana kama mtu aliyesalitiwa na mama yake na nini. Da, ni noma sana. Sasa wiki mbili zimepita bwana, Simi anakuja ndani lakini hamuoni. Hivi uko wapi? Kuja kuangalia bwana akajifungia chooni. Basi simu na nyingi na nini, akaanza kumpigia Chidi bwana, Chidi naomba uje haraka, Simi kajifungia chooni.
Ah, nakuja hapo dakika 2 tu. Akafika bwana. Kufika pale akaanza kumgongea. Naomba Thelma ufungue. Thelma naomba ufungue. Thelma akafungua bwana. Da, ni noma sana. Basi akamfariji na nini kwa sababu anapitia katika kipindi kigumu kabisa yani. Da. Lakini Chidi, naona umekaa hapa kwa siku nzima. Naomba sasa hivi uende nyumbani kwako ukapumzike. Niahidi basi kama atakuwa sawa. Na kuahidi. Ni noma sana imazee. Sasa huku upande wa pili Beatrice Kayodi hapa ametembelewa hapa na huyu ndo mama yake kipindi kile yupo mtoto Beatrice ndo mama yake yenyewe ndo huyu. Akaja pale akaanza kumlaumu. Hivi wewe ni mama gani? Mama ni mtu ambaye inatabidi ampe furaha mtoto wake, lakini mama wewe umesababisha huzuni sana kwa mtoto wako. Hivi wewe ni mama gani kabisa? Hivi unajielewa unachokifanya? Da, basi alilaumiwa na nini? Na wewe hapo wewe umeona kabisa uharibia watu mtu na mama yake, au sio? Basi walilaumiwa hayo. Na dakika za mwisho akaambia itabidi umwache huyu mwanaume. Hapana mama, kwa kitu hiko sitaweza kabisa kufanya. Na wala sifikiri kufanya kwa sababu hata mama ulikuwa unanifanyia vitu ambavyo sivyo kabisa. Ah, kwa umeamua hivyo. Basi sawa, mimi kwanza sasa hivi nakuacheni na sitaki kufanya chochote ile kuhusu mimi na wala sitaki unielewe. Ni noma sana mazee. Mwamba akatoka zake pale, kaenda hadi kwa kina Thelma hapa kwa rafiki yake. Akafika pale, anahitaji kuongea na Thelma. Amna bwana, na utoke. Akafungiwa na mlango na nini. Da, yalikuwa mawazo mengi sana mazee kwa huyu mshikaji. Sasa tunaitwa hadi miezi 4 mbele, unaambiwa Thelma na Chidi wamehamia katika nyumba yao mpya, na hapa alikuwa anapanga panga vitu na nini. Kama unavyojua tena maisha yanaonekana yako shwari. Thelma kashaanza kusahau mambo aliyopitia nyuma, lakini ndio hivyo bwana, sijajua kama kidonda kinaweza kikaishia hapa moyoni mwake. Basi inaonekana kwa sasa hivi kwa Chidi na Thelma kama wana mahusiano hivi, kwa sababu kwa namna walivyokuwa inaonekana kama wana mahusiano. Pale pale bwana, simu inaingia. Simu ilikuwa ni ya nani? Ilikuwa ni ya rafiki yake ambaye ni Thimi. Anza kumwambia, na habari hivi umezisikia? Hapana, sijazisikia. Habari yenyewe inazungumza ya kuwa mama yako amejifungua mtoto wa kiume na ipo salama kabisa. Vipi, unaweza kwenda kumuona? Hapana. Da, ni mawazo mengi sana. Anashangaa eti da, yani inamaanisha muwangu mimi kajifungua na mama yangu. Da, alikuwa na mawazo, naambiwa akatoka zake nje, meseji zinaingia tu. Beatrice, tumepata mtoto wa kiume. Ni mzuri, amefanana na wewe. Vile vile naomba samani kwa kile kilicho nilichokufanyia. Na vile vile Beatrice pia naomba samani kwa kile chochote ulichonifanyia. Basi anaisha kufuta tu pale. Chidi anakuja. Vipi, upo salama? Niko sawa. Basi wakaisha kukumbatiana pale. Na hii bwana ndio inakupa mwisho wa tambara letu safi kabisa ambao inaitwa Long Way Home. Lililoletwa hapa kwa maneno ya Kiswahili na storyteller wako hapa Seifu Mastori. Basi bonyeza kialama cha kusubscribe katika chaneli hii ya E7flix ili mradi uwe mwanafamilia. Vile vile na chaneli yangu nyingine ambayo inaitwa Seifu Mastori. Vile vile nakuomba bwana ubonyeze kialama cha kusubscribe na vile vile uniandikie katika comment hapa, hivi wewe ndio ungekuwepo huyu mwanadada Thelma, ingekuwaje? Ungefanya kitu gani? Basi asante sana kwa kunisikiliza. Bye.